Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi, mgeni rasmi wa kilele cha maadhimisho ya miaka 61 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, ndio huyo sasa amekwisha kuwasili. Makofi, vigelegele, hoi hoi na nderemo.
Lakini chengine jamani, nilichokigundua kuna baadhi ya wananchi wanataka hata wachupe kule waliko waingie kwenye gari ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, namna walivyojawa na furaha na yani wanataka wamhagi kikweli, wamkumbatie, lakini ndio hivyo, taratibu haziruhusu.
Na hiyo ni ile picha ya mwanzo kabisa baada ya gari yake kuanza kuingia sasa kuzunguka uwanja ili kutoa salamu. Kuna namna walisimama, unaona kabisa wamezidiwa na ile furaha kumuona.
Wana furaha kiukweli kwa yale ambayo
Yaani Shamimu,
Jukwaa la Urusi vijana
wamewatendea.
wananchi wa visiwani Pemba hawajali mvua, hawajali kiu, hawajali kitu chochote.
hoye! Dr. Mwinyi hoye!
Unaona, wanaonekana kufurahia tu ili tokeo jamani.
Ana jina jingine pia mwenye maendeleo.
Lingine limeongezeka la magorofa na maendeleo.
Mwenye maendeleo kwa sababu kila ukija kwenye sekta ya kiuchumi, kijamii, kisiasa pia kapiga kidiplomasia
Masoko hatukuyataja jamani, masoko wakulima wanapata masoko mazuri.
Lakini masoko mazuri,
masoko. Kwa upande wa masoko Shamimu, kama ulivyozungumza, kuna baadhi ya watu ambao wako nje ya nchi walifikiria labda ni hoteli za 5 star, ni ya nyota 5, kumbe
Pia hapana hoteli hizi tunaweka ni masoko tunaweka nyanya.
yani wamekataa, ni masoko. Ni masoko ya yani kama wenzetu Tanzania bara mnasema nyanya, lakini ni tungule, mbatata, yani kwa maana ya viazi, vitunguu na vitu vingine ambavyo ndio vina kaa katika yale masoko.
lakini pia
Na wengi walikuwa wanawaonyesha wale watu ambao wako nje ya nchi, wakiwaambia hili ni soko, walikuwa wanakataa kabisa, hiyo ni hoteli ya nyota 5, wanaambiwa hapana.
Aziza, pia wajasiriamali nao pia serikali ya awamu ya 8 haikuwasahau, wamejengewa vituo vya wajasiriamali vile, kwa sababu muda mrefu walikuwa wanahangaika senta za kuuzia bidhaa zao, lakini Mheshimiwa Rais amejaribu kujenga kila wilaya kituo cha wajasiriamali.
Mbali ya vituo, lakini pia kwa uwezeshwaji pia kuna mikopo ambayo haina riba.
Kuna mikopo.
Pia wamepatiwa, hususan akina mama yani wamepewa kipaumbele kifupi, 100% basi akina mama wamefaidika na
Tunaweza kusema kwamba hakuachwa mtu katika swala zima la uwezeshaji.
hakuachwa si kwa mtoto, si kwa mtoto, si kwa kijana, si kwa mzee. Na kwa upande wa wazee pensheni zimeongezwa kadhalika kwa asilimia kubwa kabisa.
Zimeongezwa, unaona?
Zanzibar ni neema tupu. Dkt. Mwinyi huyu akisalimia wananchi ambao wamejitokeza. Tupate shamra shamra ambazo zinaendelea uwanjani.